Sisi tumekuja kutimiza kile ambacho tumekiandaa. Kwa hiyo Mungu ajalie salama, kesho tuko tayari kabisa kwa maandalizi ambayo tumeandaa kwa ajili ya mchezo wa kesho kutokana na umuhimu wake. Ni mechi ambayo naamini itakuwa ni mechi ni ngumu, mechi yenye ushindani kutokana na mahitaji. Sisi tuna mahitaji yetu na wapinzani wetu wana mahitaji yao. Lakini kwa mujibu wa kanuni za fair play lazima muheshimu nani? Mpinzani wako. Kwa hiyo tunaheshimu sana mpinzani wetu. Tukiamini kabisa kwamba tumekuja kwenye ushindani. Lakini kubwa nataka niliseme tu ni kwamba maandalizi yote ya kucheza mechi ngumu, nzito, yenye kuhitaji matokeo mazuri yamekamilika. Nimeshasema kwenye kauli yangu ya awali, maandalizi yote mazuri ya kucheza na timu ya KMC na mwisho kupata matokeo mazuri, maandalizi yake yamekamilika na tuko tayari kwa mchezo wa kesho. Kwanza kabisa mimi mwenyewe nimemiss Arusha hapa, muda mrefu nilikuwa sijaja. Na mimi naamini hapa mnyama hapa nyumbani hapa. Ngorongoro iko hapo, si wapi ipo, na wanyama wapo huko. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba ujio wa Simba kwenye mji wa Arusha ni nyumbani. Na nichukue fursa hii kuwaomba, kwa sababu mimi siku zote mimi ni muumini wa mchezaji wa 12. Ukiacha wachezaji wangu 11 ambao wanakuwa kwenye pitch, na mchezaji wangu muhimu sana wa 12 ambaye huwa ana nafasi kubwa ya kuwasupport wale 11 ambao wako kwenye pitch. Kwa hapa Arusha sina wasiwasi. Naamini kabisa kwamba mchezaji wangu wa 12 atapatikana na atakuwepo. Na mimi nichukue fursa hii kuambia waje wenzao wameshafika Arusha. Mungu akijalia kesho waje waunge mkono wenzao ili tutimize kile ambacho kimetuleta Arusha.
Kwa kifupi, sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na maandalizi yote yameshakamilika kwa ajili ya mchezo muhimu wa kesho ambao tunatakiwa tushinde ili tuweze kusonga mbele. Tuko tayari muda wote. Kwa hiyo tunachosubiri ni mtu tu kupewa nafasi ili kwenda kufanya kile tulichoelekezwa na mwalimu. Morali ipo juu sana, na sio kwamba morali ipo juu leo tu, hapana. Tangu tumeanza mazoezi mpaka tumeanza safari mpaka tulipofika hapa, na hata naamini hata kesho kwenye mchezo pia morali iko juu sana, sababu mchezo tunaohitaji zaidi na zaidi. Hali ya hewa ni ya baridi, lakini naamini tumeshacheza sehemu tofauti tofauti, timu yetu tumeshaenda kwenye baridi zaidi ya hapa. Kwa hiyo naamini haitotupa tabu sana, kwa sababu ya hewa kama hii tumeshakabiliana nayo sehemu nyingi sana. Kwa hiyo nadhani haitokuwa shida.